Story ambayo imekuwa ni kubwa ni pamoja na hii ambayo inamhusu Harmonize pamoja na Anjella. Tunafahamu hivi sasa Anjella hayuko tena Konde Gang. Kama umepita kwenye ukurasa kwake Harmonize, kupitia kwenye ukurasa wake ameweka wazi ya kuwa Anjella hayupo tena Konde. Sasa ukipita kwenye mitandao watu wamekuwa wakiongea maneno mengi tofauti tofauti, lakini kupitia kwenye ukurasa wa Mwijaku yeye ameamua kumwambia moja kwa moja msanii Harmonize. Harmonize bwana, kama nilivyokupa story, ameachana na Anjella pia, lakini Anjella anakuwa ni msanii wa nne. Ukiachana na Anjella kuna Country, kuna Cheed pamoja na Kill. Wote hawa walikuwa kwenye lebo ya kwake Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Konde Gang. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, huyu ni Mwijaku ameweka ujumbe hapa. Ameandika ya kuwa mtoto wa watu ulimchukua akiwa salama, mstaarabu, ulichomfundisha ni kuvuta bangi tu, huna ulichomuongezea kwenye maisha yake. Amekuwa mvuta bangi kama wewe na kuimba haimbi tena. Hii laana itakufata mpaka unakufa, na ukibisha nitaomba serikali kakupime kama huvuti miadarati na kumharibu mtoto wa watu. Huo ndio ujumbe ambao Mwijaku ameweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii imekuja baada ya story kuwa nyingi sana kwenye mitandao kumhusu Anjella pamoja na Rebo ambao alikuwa anafanya nayo kazi ya Konde Gang, lakini msanii Harmonize amefunguka hivyo na Mwijaku na yeye amekuja kuweka hichi ambacho amekiweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hebu niachie comment yako hapo, utakometisha kinoma noma. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.